Public Service Cabinet Secretary Moses Kuria says Huduma centers will be established in sub-counties to ensure services are brought closer to the people. Speaking in Nakuru during the 10th anniversary celebrations of Huduma Kenya, Cabinet Secretary said that since the launch of Huduma Kenya, Kenyans have received government services fast and efficiently, but pointed out the need to set up more Huduma centers. Huduma Kenya CEO Benjamin Kai says the Huduma Mashinani Drive will ensure all Kenyans have access to government services.
Tunataka kila sub county, kila constituency ikiwe iwe na huduma yake, Huduma Center yake. Pia tutashirikiana na wabunge wenu, na katika kipindi cha wiki 3 nitaenda nifanye kikao na wabunge wote, tufanye kushirikiana. Mbunge atoe pesa ya CDF ajenge Huduma Center.
Huduma Kenya imeanza kujiweka katikati ya zile huduma za dijitali na Wakenya, kwa sababu Wakenya wengi bado wengine hawana gadgets, hawana simu za smartphones, wengine hawana bundles. Sisi kama Huduma Kenya pale tunahudumia Wakenya wote.